Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Unawaambiaje sasa wana Yanga ambao wanakutazama sasa hivi?
Wana Yanga nadhani hata wewe ulikuwa unaona baada ya kumalizwa makundi sisi tulikuwa tunashangilia. Tofauti na wenzetu. Si ushaelewa? Wana Yanga umeona voisha makundi sisi tunafurahia. Umeelewa? Kwa sababu wenzetu hata watu wanaocheza nao wenyewe hawajui. Na wala hawajawaona wanavyocheza. Hebu nitajie wewe, unaniambia kundi la Simba lile. Nani wewe umewahi kumuona anacheza au anazungumziwa Afrika?
Mimi namfahamu kutokea Tunisia, wanaitwa SC Sfaxien. Mimi nawafahamu vizuri kabisa.
Walicheza mwaka gani klabu bingwa au shirikisho?
Walishawahi kuwa bingwa shirikisho.
Mwaka gani? Sawa, hata miaka yenyewe haijulikani. Kwa sasa hivi walipotea kwenye njia. Kwa hiyo timu wanaenda kucheza nazo wao hata kuzijua zijulikani. Ukizungumza Yanga, hawa timu wanazocheza kucheza na Yanga, hii kundi la Yanga, hizi timu kucheza group stage zimezoea.
Unavyoona kwa mtani wako, unamuona akitinga hatua robo finali pia?
Kama hajaenda robo finali kwa kundi alopangiwa wao wenyewe au timu yao mbovu, ni kundi jepesi kabisa katika mashindano haya. Katika kundi lake, katika kundi jepesi kwenye mashindano haya hakuna kundi kama la Simba. Na kama hajakwenda basi timu yao wenyewe tu mbovu. Kwa sababu hakuna mtu maarufu pale. Hakuna timu maarufu pale kwenye kundi la Simba au timu inayozungumzwa 90% kwenye kundi la Simba hakuna timu iliyowahi kucheza robo finali. Ndio mara zao za kwanza. Wao mwingine utasikia sijui mwaka 98, 99. Sasa hivi mpira umebadilika.
Unampeleka mtani wako robo finali moja kwa moja.
Siwezi kumpeleka kwa sababu sijajua kiwango chake. Kwa sababu hapa alikuwa anacheza na timu zilizotimia vibali. Wamecheza na timu zilizotimia vibali tu ikawa shida. Mechi ya kwanza kabebwa refa goli la utata, penalti ya utata. Mechi ya pili 2-2, watu wanaenda kwenda kufunga refa kameza. Kwa hiyo kama watacheza na timu kama vile wanavyocheza hapa hatutawaona. Lakini kama watacheza kwa quality kubwa, pale hakuna timu ya kuwazuia. Mimi siwezi kuambia wanakwenda kwa timu yao, bado sijaikubali mimi na bado sijawaona kama wanaweza kupambana. Kwa sababu bado tokea waanze wamekutana na timu dhaifu.
Unamaanisha nini? Bado anaendelea kukutana na timu dhaifu hata CAF huko kwenye shirikisho?
Hadi kwenye shirikisho hakuna timu pale. Hebu nitajie kwenye quality ile kundi la Yanga liangalie. Alafu angalia kwenye kundi lake. Wewe unaziona timu ngumu barani Afrika watu wanaziogopa zipo wapi?
Sasa ndio maana tunasema kule ligi ya mabingwa.
Aha, ndio maana nikakwambia, na ndio maana nikakwambia kama Simba hawajakwenda ni quality yao ndogo ya mpira, kwa sababu timu zilizoingia hii ndio miaka yao ya kwanza kucheza robo nani makundi.
NASSORO, unamaanisha Simba ni bahati mbaya ya kucheza shirikisho.
Nani?
Simba quality yake ipo CAF Champions League.
Simba sio bahati mbaya hata ai wewe hawapo, ilikuwa zamani. Sasa quality wachezaji wale ndugu yangu wanashindwana na Coast, ukacheza klabu bingwa, huku kuna mabingwa, huku hakuna loser.
Lakini NASSORO, hata wewe ushawahi kushindwana na Ihefu ambao sasa hivi Singida Black Stars.
Mwaka gani?
Msimu uliokwisha tu pia Ihefu ulikosa matokeo kwa.
Funga nikamfunga. Alinifunga nikamfunga. Sawa. Wao na Coast, mtu na ndugu. Sijui mechi ile imetokea nini, si hatujui. Sijui wamegombana, maana naona labda wana kesi yao na Lawi ndio hawajamalizana wamebadilika.
Yule sio ndugu yako, mbona ameanza kusema ndugu yako kwa sababu naye sasa hivi amedhaminiwa na GSM?
Coast chimbuko la Simba. Ila watu ujue kuna kitu kimoja, watu wa Simba. Watu wa Simba wakishaanza kutoa sare na timu tu, utasikia chimbuko la Yanga. Hiyo ndo falsafa yao. Hata tukifika tarehe 19 nchi nzima hiyo watu wa Simba wote watabadili maneno. Watasema timu zote zimezaminiwa na GSM. Ila kwa sasa hivi mechi walizocheza zilikuwa usikii. Kwa sababu sisi tuna uhakika mpaka mzunguko wa kwanza unamalizika, Simba tunawaacha pointi 8. Hii kaa nayo, maana password zao tunazo sisi. Mpaka raundi ya kwanza inamalizika tumewaacha pointi 8. Kwa sababu raundi ya pili inakuja, ikifika mechi 3 au 4 hadi 5 tunataka kuwa tushatangaza ubingwa. Tunaangalia klabu bingwa. Kwa sababu quality yetu sisi kwa ligi hapa hakuna kutusumbua. Mpira unadunda, lakini kwa quality yetu sisi kwenye ligi hii hakuna kutusumbua.
Neno la mwisho, unawaambiaje viongozi wa Young Africans baada ya kuiona kundi lenu, kundi A ambapo mpo na TP Mazembe, Young Africans wenyewe mpo, Al Hilal pamoja na MC Alger?
Kwa viongozi wa Yanga mimi sina la kuwapa zidi ya kuwasifia. Najua watatulia, watajua timu yetu inachezaje, inachapishwaje karata. Sawa, kwa sababu hata mwaka jana watu waliongea kama leo wanavyoanza kuongea, kundi la Yanga gumu, kundi la Yanga gumu. Yanga akaenda. Na tulipu hii tena sisi tunategemea mwaka huu tunacheza nusu finali au finali.
Mlimtaka Mamelodi.
Yaani haswa kabisa. Sio Mamelodi peke yake. Mimi nilikuwa namtaka Mamelodi na Al Hilal hao wa Sudani. Bahati mzuri Mwenyezi Mungu katuletea Al Hilal wa Sudani. Hawa tuna deni nao. Kama Mamelodi nao tuna deni nao. Kwa hiyo sisi tupo tayari kwenye kulipa madeni. Kwa hiyo mechi ya kwanza uzuri wake tunakutana na mtu ambaye anatudai, Benjamin William Mkapa, ndio siku ya kwenda kulipa deni. Na waomba wapenzi wa Yanga, naona katika tarehe 28 au 29 tutacheza, kwa sababu naona imepangwa tarehe 28, Simba tarehe 28. Kwa hiyo tunaweza kuanza sisi au wao. Si ushaelewa? Nawaambia watu waje Benjamin Mkapa, tunakuja kulipa kisasi.
Mimi nikushukuru sana bwana Nassoro bwana.
Asante sana.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.